Kwamba wazee wa jamii zinazoishi katika kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza na kulaani semi za viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na kinara wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah dhidi ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, wakidai kwamba serikali ina njama ya kuchochea gavana huyo kuondolewa afisini. Hayo mtazamaji, yakijiri, makundi ya vijana katika kaunti ya Trans Nzoia yameandaa maandamano ya amani kupinga matamshi ya baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza dhidi ya gavana Natembeya, wakiwa wamebeba mabango ya kumkashifu mbunge wa eneo bunge la Kikuyu Kimani Ichung'wah. Vijana hao wamesema Natembeya ni kiongozi wa hadhi na anastahili na hastahili kukashifiwa anapokosoa serikali. Aidha, vijana hao wamemtaka Ichung'wah kumwomba msamaha gavana Natembeya, huku wakitaka viongozi walio kwa mrengo wa upinzani nchini kuheshimiwa wanapokosoa serikali.
Excellence George Natembeya alikuwa akilia kulingana vile anaelewa, na yeye wakati alisema, "Mr. President, mambo ya abduction, please can you stop it kama head of state," which was genuine report.
Natembeya sio kijana, Natembeya ni Mkenya, ana ruhusa ya kusema kitu chochote ile anataka. Natembeya ametuweka under one usalama wa jamii zote Trans Nzoia, kwa sababu Natembeya amekuja kusaidia jamii zote za Trans Nzoia na kule kwingine.
Ichung'wah aachane na Mr. Natembeya, sisi hatuwezi kubali. Sisi kama vijana inatembea ndani ya Trans Nzoia, aheshimu Trans Nzoia na aheshimu gavana. Na gavana alikuwa anasema ukweli juu vijana wanauawa wenzetu, na sisi hiyo tumekataa.